Michuano ya Kombe la Mapinduzi inatarajiwa kuanza leo visiwani Zanzibar, na timu za Simba na Yanga leo hii ndipo ambapo zipo kule. Simba wao tayari wapo kule na Yanga wao wanatarajia kuwasili saa 10 jioni za leo kwa ajili ya kwenda kwenye michuano hiyo, kuhakikisha kwamba wanashiriki kunako michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi huko visiwani Zanzibar na kuweza kuonesha kile ambacho watakuwa wamekifuata. Simba ndio mabingwa watetezi wa michuano hii wakiitoa kwa msimu uliopita. Msimu huu watafanya nini? Basi tusubiri tuone kile ambacho watakwenda kukifanya kule visiwani Zanzibar, ikiwa kwa mara nyingine tena kwenda kushiriki michuano hiyo. Sasa Yanga wametangaza kikosi cha wachezaji wao 25 ambao wanakwenda kushiriki katika michuano hiyo ya Mapinduzi Cup 2023. Kikosi cha Yanga ambacho kimejumuishwa kimeonyeshwa kikiwa na wachezaji ambao ni kama wamerejeshwa kambini na huenda wakawa wanaangaliwa kipindi hiki cha michuano hiyo, ambao ni Lazarus Kambole, Yacouba Son, Crispin Ngushi na Abdalla Shaibu. Kumbuka kuwa Kambole alitolewa kwa mkopo kwenda kule nchini Kenya, lakini Yacouba Son kwa takriban msimu mzima alikuwa na majeraha ambayo alikuwa anayauguza, na hivyo Yanga wakaamua kumbakisha ili kuendelea kumhudumia na kuangalia majeraha yake, na wakati ambao atakuwa sawa basi ataweza kurejea na utaangalia nafasi nani aondoke na Yacouba Son aweze kubaki. Lakini Abdalla Shaibu Ninja yeye alitolewa kwa mkopo na kujiunga na Dodoma Jiji Football Club ya jijini Dodoma na hatimaye sasa amerejea kunako kikosi cha Yanga. Sasa kikosi hicho cha wachezaji 25 cha Yanga kinajumuisha wachezaji ambao ni Eric Johora kwa upande wa golikipa, Haji Mohamed Abbas golikipa kutoka under 20, Jacobo Timothy Pwaya golikipa kutoka under 20, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto yupo, Ibrahim Abdullah Bacca, Abdalla Shaibu Ninja, David Bryson, Maulidi Kiakala kutoka under 20 na wengine ni Ali Said Mohamed kutoka under 20, Mohamed Omar kutoka under 20. Wachezaji wengine ni Zawadi Mauya, Faridi Musa, Gairi Bigrimana, Arafati Hussein kutoka under 20, Ahmed Fred Dennis kutoka under 20, Crispin Ngushi, Maulidi Tamila kutoka under 20, Yacouba Son, Dickson Ambundo, Clement Mzize, Lazarus Kambole, Nasri Ali Daudi kutoka under 20 na Raymond Nitaudi Mara kutoka under 20, Darwesh Rashid kutoka under 20 na Shaibu Shaibu Mtita kutoka under 20. Hicho ndio kikosi cha wachezaji 25 cha Yanga ambacho kinasafiri kwenda visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi. Yanga wao wanatarajiwa kukitupa ulingoni ama kujitupa dimbani siku ya tarehe 4 Januari 2023 hapo Jumatano katika mchezo wao dhidi ya KMKM majira ya saa 2:15 usiku kunako hatua ya kwanza ya michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi kunako kombe hilo hatua hiyo ya makundi. Na Yanga wao wapo na timu za KMKM, Singida United pia wamo kwenye kundi hilo la Yanga Afrika. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitatokea kunako michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi kama ambavyo itakuwa imetokea. Na sasa macho na masikio ni katika michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi 2023. Nani atakuchukua michuano hii? Nani atakuwa bingwa? Je, Yanga kikosi hiki ambacho amepeleka, je, wamedhamiria kutoa ubingwa ama ni vile tu ambavyo wanakwenda kushiriki na kuonesha ushiriki wao, lakini pengine hawajadhamiria kuweza kuwa mabingwa na kufanya vizuri katika michuano hii? Yote ni maoni yako, unaweza ukaniandikia hapo kupitia sehemu ya kukomenti. Na hii ni Uhondo TV. Mimi ni Top Scorer Futa, jezi yangu namba 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare.